KTN News.
Sasa tusikize baadhi ya kauli za walimu humu nchini kuhusiana na yanayojiri ndani ya chama chao cha KNUT.
Nasikitika kusema ya kwamba uongozi ambao uko sasa ni kwamba watu wanaweka misimamo alafu inakuwa kana kwamba ni vita kati ya chama na serikali, ambapo haistahili kuwa hivyo. Inatakikana wale viongozi wawe fahamu, lakini kwa wakati huo huo pia waweze kukaa katika meza na wale ambao walio katika mamlaka. Manake hata kitabu cha Biblia kinasema ya kwamba tuheshimu mamlaka iliyoko uongozini.
Sahihi katika union, technically speaking, the strongest union in Kenya ambayo inatambulika dunia nzima ni KNUT. Hii nyingine ambayo inaitwa KUPPET, kuna watu wengi ambao wanacheka wanasema pengine KUPPET ilikuja kisiasa, wakati KNUT ilikuwa very strong wakati wa Ambrose Adea Adongo.
Tumeona hivi sasa kwamba hata walimu wanalazimishwa kutolewa katika sajili ya KNUT katika TSC, na si kwa sababu ati kwamba wanataka, lakini ni kwamba kuna msukumo mkubwa sana kiasi cha kwamba ikiwa wewe utaendelea kuwa kwa KNUT, basi wewe haki zako zitafinyiliwa, promotion utapata.
Wengi wametoka chama sio kwa sababu wanataka, lakini kwa sababu mahitaji yao hayajatetewa. Kwa hivyo wametoka, kama mimi nimetoka kwanza ili nikaweze kunufaika na hii CBA.
It is our very, very sincere belief that our union will get back to its feet and it will be as strong as it has never been before.
In the entire country, that we are having an opportunity as teachers to ensure that we reorganize our union KNUT.
Having done branch elections, we will move to national elections, of which it is true we have had challenges with our union, and the challenges were between the employer and our national office, especially national steering.
Hivi tumekosa kabisa ule umuhimu na ile nguvu ya KNUT tulikuwa tunaijua, kwa sababu sasa tukasema KNUT imejimaliza yenyewe.